Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na kashesha ambayo bwana ipo mitandaoni tokea siku ya jana ya mwanadada ambaye anatokea nchini Kenya ambaye anajiita I am Shakila, lakini na Calisah pia by the way. Sasa Juma Lokole bwana ameweza kuingilia hilo sakata. Nitaanza kwanza kuwapatia kitu ambacho Juma Lokole aliweza kukiandika kwa mara ya kwanza. Ni kwamba bwana Shakila huyu aliweza kusema kwamba yeye bwana, kutokana na kwamba DM za watu ni nyingi sana kwenye akaunti yake Instagram, watu wengi sana wanamtumia DM, wanamtongoza, wanamfanya nini, wanamfanya nini, wanamtaka kimapenzi na nini, michongo mbalimbali. Kwa hiyo akasema sasa kwamba kutokana na hiyo jam kwenye DM yake, huyu mrembo akasema kwamba atakuwa sasa hivi anaanza rasmi kuwa anawachaji watu shilingi 100,000 ya Kitanzania ambayo ni dola 50. Alisema dola 50 ambayo ni sawa na 100,000 ya Kitanzania, kwamba ili hawa wanasoma DMs za watu, we kama ukitaka kusomwa DM yako na huyu mrembo ukimtumia DM ili aweze kuisoma, basi inabidi utoe hicho kiasi cha pesa. Sasa Calisah baada ya kuona hiyo issue akaja akasema kwamba huyo mrembo mbona kama anamfahamu, alafu mbona kama nisha yeye mwenyewe anahangaikaga sana kwangu, ananitumia DMs kila siku akiwa anaonesha kunitamani, kunitaka kimapenzi na nini. So hapa ndipo ambapo Juma Lokole pia aliweza kuingilia, ambapo Calisah yeye alisema tu kwamba hawa Maslay Queen wanaosema wanataka walipwe kujibu DM, ukiachana na huyu mimi ni star, anasema ukiachana na huyu mimi nina mastaa wenu zaidi ya 23 in my DM na bado sina time. Anasema I don't think kuna mtu ana DM nyingi za wanawake zaidi yangu East Africa. Anasema I have been that guy my whole life. Baada ya kusema hivyo akavujisha na DMs sasa ambazo Shakila huyu alishawamtumia, ambapo Shakila hapa anamwambia hey Calisah. Calisah akamjibu kwa kumwambia hey. Alafu huyu mrembo akaendelea kwa kumwambia kwamba how are you? Niliogopa sana mara ya kwanza nikadhani hautojibu DM zangu. Anasema picha zako kiukweli zinanifanyaga nafanya masturbation huko kwenye bafu. Unaona bwana kwamba picha za Calisah zina drive crazy huyu mrembo mpaka anajikuta anajimasturbate mwenyewe huko kwenye bafu. Anasema kwamba akatuma hapo pia kijivoice ambacho alikuwa pia anaelezea tu kwamba bwana, tumsikilize hapa huyo mrembo akizungumza. Sikiliza hapa.
That came out wrong, but I was seeing your pictures on like our gossip mill here in Kenya. I don't know, something to do with sperm donation, something like that. Maybe we can talk about it through call or just through voice messages. Yeah. Anyway, I'm really
Unaona bwana, sasa hapa huyu mrembo alikuwa tu akijaribu kumuuliza Calisah kwamba bwana, nimekuwa nikiona picha zako hapa kwenye peji mbalimbali za udaku hapa Kenya, lakini pia kuna issue moja ambayo Calisah alishagawahi kuintroduce pale awali kwamba bwana anataka kufanya ile spam donation, yani kwamba anauza spam kwa wanawake ambao wanataka mtoto kupitia mbegu yake. Kwa maana yake hiyo issue zamani sana. Kwa huyu mrembo pia alikuwa anataka spam za huyu jamaa pia. Lakini pia akasema kwamba je, tunaweza tukaongea hiyo issue kwa kukupigia simu au tuka chat tu hapa hapa kwa kutumia voices, unajua zile. Lakini Calisah inavyoonekana ni kwamba hakumjibu. Unaona bwana. Sasa Juma Lokole bwana akaja hapa akawa ameziona hizo issue na kusema kwamba adui, nimezidi kukupenda, funzo kwa mademu wote wanaojishaua mitandaoni pumbavu zao. Unaona bwana. Sasa huyu Juma Lokole manake anasema kwamba yeye alikuwa ni adui wa Calisah, lakini kwa hakika ambacho Calisah ameweza kukifanya kumuumbua huyu mrembo ambaye ni Shakila, ambaye bwana anasema kwamba yeye kutumiwa DM mpaka pesa ili DM yake iweze, ili DM yako iweze kusomwa, basi Juma Lokole ameweza kufurahia sana kwamba bwana Calisah ni adui yake Juma Lokole, lakini kwa hiki ambacho amekifanya kumkomesha huyu mrembo ni kitu ambacho Juma Lokole kakipenda sana. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba vivulana vya hovyo sana, sipendi kuwa na mwanaume anayejiona mzuri jamani. Afu hivi kweli kabisa bado kuna wanawake wanatongoza wanaume?
Yakaja akasema kwamba sasa mwanaume anaringa kufatwa DM. Anasema ulivyo choko na unaposti kabisa. Mbona mimi sio maarufu na DM ni nyingi sana. Mtu kunifata DM haina maana kwamba anakutaka. Anasema wanaume tupunguzeni ushamba. Mwingine akaja akasema hao wote wamekutana, huyo dada ni mdangaji, Calisa ni kibenten anayependa kulelewa. Akaja akasema kwamba afu utakuta wanasumbua dogo hana hata sabafu. Kwamba alafu utakuta wanamsumbua dogo hana hata sabufa. Okay. Mwingine pia akaja akasema huyu dada si yupo takei, huyu hana hata hela, kafukuzwa alipofadhiliwa, nao anatafuta pesa mtandaoni, hata nyumba ya kupanga hawezi huyu, kwamba hata nyumba ya kupanga hawezi tena huyu, alifukuzwa vibaya mno, mdomo koma mie, maana namfahamu mpaka kesho. Yakaja akasema kwamba shosho, unaona unayamwaga kweli kweli. Yakaja akasema, anasema eti yeye ndo ana DM nyingi za wanawake East Africa. Haya sawa. Yakaja akasema kwamba hapo amepitishwa kwenye mashine ya kisasa edit, lakini bado tumbo kama kobe mjane. Mwingine pia akaja akasema kwamba saa Juma Lokole unafurahi nini? Hujui kama watu wana message zako. Huyu akaja akasema wanawake bana, alafu kuna mwanaume sio star, hauna hela, unahangaika ku DM pisi hizi. Wanawake bwana, kama wewe sio star na hauna hela nyingi basi tulia huko, kaa nao mbali. Kwamba amka asubuhi fanya kazi huku ukiendelea kuwaogopa sana wanawake. Mchana kula vizuri alafu endelea kuwaogopa sana wanawake. Wakae mbali kabisa kule. Waangalie ila usiwaongelee wala usiwa DM. Ukiwa na kibunda kama cha Mondi wanakuja wenyewe kama mvua. Niko pale nauza movie tu. Naona bwana. So huyu hapa anasema wanawake kama hao, alafu na wanatekstiwa na unakuta mwanaume ambaye hana hata kitu anamtext mwanamke kama huyo. Kama hutaki kufilisiwa ni nini sasa? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.